Yes, bana, mambo vipi mwanamichezo? Mapema Young Africa amekwisha kuanza usajili wao kwa wachezaji wanaoshiriki michuano ya ndani kwa maana ya soka la Tanzania. Kutoka visiwani Zanzibar wamemchukua SHEKHAN Ibrahim, nyota ambaye anakipiga kwenye kikosi cha JKU ambao ndio timu iliyomkuza Feisal Salum Abdallah, ndio timu ambayo iliyomlea vyema Feisal Salum Abdallah na wananchi wakamuona anafaa kuja kucheza Jangwani wakamchukua. Kwa mara nyingine tena SHEKHAN Ibrahim, nyota anayekipiga kwenye kikosi cha JKU ya Zanzibar, nyota ambaye alikuwa anawindwa vikali sana na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambao ndio walikuwa wa kwanza kumtumia usafiri ili aweze kutua Dar es Salaam kwa ajili ya kusaini mkataba. Wananchi wakapita naye juu kwa juu, wao wakaamua mambo yaende haraka na kasi ya ajabu, wakatuma tiketi ya ndege, kijana akapanda ndege akatua Jangwani akasaini mkataba, akarejea nyumbani kusubiri dirisha dogo lifunguliwe hapo kesho kutwa Disemba 16 ili waweze kumtangaza wananchi rasmi, ikiwa tayari amekwisha kusaini mkataba wa miaka 2 kuwatumikia wananchi. Sasa iko hivi, baada ya kusaini mkataba na wananchi, SHEKHAN Ibrahim tumemtafuta naye, tumeongea naye kwa njia ya simu, ameweza kuzungumza imekuwa vipi mpaka amesaini mkataba na Young Africa na si Simba Sport Club kama ambavyo ilikuwa hapo awali. Wamekwisha kukubaliana na kila kitu hadi wanamtumia usafiri wa boti ili aweze kuvuka maji kuja kusaini mkataba katika jiji la Dar es Salaam kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. SHEKHAN Ibrahim amesema mwanzoni tayari walishakubaliana kila kitu na Simba Sport Club, maslahi binafsi, mkataba wa muda gani, na wakawa wamemtumia hadi boti, lakini viongozi walisita. Baadaye ndipo akaingia Arafat Haji ambaye nyumbani kwake yeye ni Zanzibar, akampigia simu SHEKHAN Ibrahim akamwambia, bwana mimi nataka nikutumie tiketi ya ndege ili uweze kutua Dar na kusaini mkataba Jangwani mapema na iwezekanavyo. Kijana kwa vile anatafuta maisha, timu zote ni kubwa katika soka la Tanzania, na yeye akaona Young Africa kuna nafasi kubwa zaidi, kwa maana anaenda kumkuta Mzanzibari mwenzake pale Ibrahim Abdullah Bacca, nyota ambaye amekuwa na msimu bora sana toka jiunge na wananchi. Akaona itakuwa ni chaguo zuri zaidi kwa upande wake, akaamua kupanda ndege, akatua Jangwani, akatia saini mkataba wa miaka 3, kisha akarejea tena Zanzibar kuendelea na majukumu yake ya kazi, kwa maana bado anaendelea kuitumikia JKU mpaka pale dirisha dogo litakapofunguliwa na wananchi watamtambulisha rasmi na kuanza maisha mapya ndani ya kikosi cha Yanga. Ikawa hivyo ndivyo akawa amewaacha Simba Sport Club. Wanachosubiri ni kurudishiwa nauli yao tu ambayo walikuwa wamemtumia ya boti ili aweze kurejea, ili aweze kuja Tanzania kusaini mkataba na Simba. Baada ya Arafat Haji, makamu wa rais wa Young Africa, kuingilia dilo hili, akawa ameifanikisha kwa kiasi kikubwa, akawa na ushawishi mkubwa. Kumbuka Feisal amecheza Young Africa, ni Mzanzibari. Kuna wachezaji wakubwa sana wametoka Zanzibar na wamecheza Young Africa kwa mafanikio makubwa, akiwepo Nadir Al Cannavaro, kapteni na mkongwe kabisa wa kikosi cha wananchi. Amekuwa ni chachu ama wamekuwa watu ambao wamemfanya SHEKHAN Ibrahim kubadili mawazo yake kwa haraka na wepesi zaidi. Baada ya kwenda Simba ameamua kutua Yanga na kusaini mkataba huo, ikiwa ni mnyota ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza nafasi zaidi ya tatu uwanjani, kiungo mshambuliaji, winga zote mbili kushoto na kulia, lakini pia kiungo mkabaji. Kwa hiyo wananchi wanazidi kutengeneza nafasi za wachezaji wazawa waendelee kuwa bora kwenye kikosi chao. Ikumbukwe msimu huu wa dirisha dogo wanapanga kusajili wachezaji wanne pekee, wachezaji wawili ambao watakuwa ni wazawa, lakini pia wachezaji wawili wa kimataifa. Nafasi moja ya kimataifa itakuwa ni ya mshambuliaji ambayo inasemekana ama inaaminika Hafiz Wontah Konkoni atatolewa kwa mkopo ili aweze kupisha nyota mpya ambaye tayari wananchi wamekwisha kugonga hodi Ivory Coast. Ndipo kodi ilipotua ambayo inakuja kuchukua mshambuliaji wa kimataifa kuja kuchukua nafasi ya Hafiz Wontah Konkoni ambaye inaaminika ameshindwa kuwashawishi viongozi na benchi la ufundi chini ya Miguel Gamondi kuweza kumwamini na kumpa nafasi ya kuendelea kudeliver kile ambacho wananchi walitamani kuona kutoka kwake. Baada ya kushindwa sasa stori yake na kwenda kuishia hapo. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo, aliyesema hayo SHEKHAN Ibrahim baada ya kusaini mkataba rasmi na Young Africa, na hilo ni dili ambalo sio tetesi, ni official sealed.